Gani mtazamaji wa Msasa Online. Hapa mezani tuna taarifa kutoka kwa mwanamuziki mkongwe wa muziki wa dance Koffi Olomide kutoka nchini Congo DR. Sasa msanii huyu ametuma salamu za rambirambi kwa Watanzania kutokana na kumpoteza aliyekuwa rais wa taifa hilo hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye alitutoka Machi 17 mwaka huu 2021. Sasa tuna taarifa yake hapa ama video yake ambayo ameweza kuzungumza maneno machache kwa ajili ya Watanzania.
My dear brothers, my dear sisters of Tanzania, because Tanzania is my country, because I feel in my heart that I'm a son of Tanzania, I wanted to address to the country my condolences because of the loss, the big loss of the President Magufuli. I'm very sad. I suffer with you. I wanted to say to the president's family my condolences, to his children, to his wife, to you, people of Tanzania. You know my love for you. You know my respect for you. You know my consideration for you, for Tanzania. And I know that I'm not a foreigner in Tanzania. Accept my condolences. God bless the President Magufuli and give him in paradise a very, very good place. Thank you. Courage. Courage. My condolences. My name is Koffi Olomide.
Na Koffi Olomide katika lugha hiyo ya Kiingereza ambayo ameongea alikuwa akimaanisha kwamba naomboleza na ninyi. Rais Magufuli ameondoka akiwa bado mdogo, mapema moyoni mwangu najihisi kama Mtanzania. Tanzania ni nchi yangu, nafikisha rambirambi zangu kwenu, familia ya hayati rais, mke wake na watoto. Mungu amweke Rais Magufuli mahala pema peponi daima, hatutamsahau Rais Magufuli, shujaa wetu. Hichi ndicho ambacho alikuwa akimaanisha Koffi Olomide katika maneno haya ambayo ameyazungumza. Umetoka kuyasikiliza kwenye video hiyo iliyopita. Tafadhali endelea kukaa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Hii ni Msasa Online.